Zitambue ndoto hizi utakapoziota ulimwengu wa roho, elewa kabisa kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe au Mungu mwenyewe anajaribu kuongea nawe. Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ulipo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Zitambue hizi ndoto utakapoziota, manake kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba kuna kitu kinachoendelea kwa upande wako ambacho hakipo sawa katika ndoto zako ambazo unakuwa unaota. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaona tunasema umelala alafu then ukaota ndoto ukaona dishi au antena yako inayosomea channel ndani ukaona imeharibika au imeharibiwa na mtu au imeanguka. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, manake uwezo wako wa kusikia kutoka kwa Mungu unakuwa umeshambuliwa na maadui. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota antena yako imeharibika au antena yako imevunjika, antena ile ambayo unapatia channel mbalimbali kisha lipia, sasa unaona katika usingizi wako ile antena yako imeharibika. Manake katika ishara za namna hiyo, elewa kabisa ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba ulimwengu wa roho liko shambulizi lililokushambulia baina yako wewe na Mungu katika mawasiliano. Kwa hiyo katika utakapoota ndoto hiyo, elewa kabisa kuna namna utakuwa unakosa taarifa za kimbingu, kuna namna utakuwa unakosa taarifa za Roho Mtakatifu, kuna namna utakuwa unakosa habari zinazohusiana na maisha yako, zinazohusiana na familia yako, kwa sababu ulimwengu wa roho adui amekata yale mawasiliano. Maana yake hapo utahitaji urudi kwa Mungu kwa toba na kwa rehema, ili Bwana aweze kufungua neema yake na kibali chake. Yeah. Na ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kwamba ukaota ndoto ukaona mwanamke mwingine amemwandalia mumeo chakula katika usingizi wako, ukaona kuna mwanamke amemletea mwanaume wako chakula katika ndoto uliyoota, aidha ameleta mezani, ameleta sehemu yoyote, lakini unaona kabisa ameandaliwa na mwanamke mwingine huyo mwanaume wako chakula. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, manake mwanamke mgeni anataka kukamata moyo wa mwanaume wako. Unahitaji uombelee sana ndoa, unahitaji umuombelee sana mume wako, manake unajaribu kuonyeshwa kwamba kuna msimu mpya ambao mume wako ataupitia wa majaribu au changamoto za kimahusiano au vishawishi atakutana navyo. Sasa wewe kama mama mwenye nyumba, mwanamke mwenye nyumba, utahitaji uweze kusimama sana katika maombi, kuvunja hizo roho za uovu na uharibifu, ili Mungu aweze kukusaidia. Na ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kama ukaota ndoto ukaona umepotea na umeonyeshwa njia na mtu usiyemfahamu kwenye usingizi wako. Unaona umelala alafu then umepotea njia, hizo umetokezea mapolini, umetokezea vichakani, umetokezea kwenye njia ambayo sio sahihi. Maana yake ukiona mtu amekuja amekupa maelekezo ya njia, amekupa maelekezo kwamba pita njia hii, maana yake hiyo ndoto ni nzuri, maana yake huo ni mwongozo wa kiungu wenyewe, huo ni mwongozo wa Mungu mwenyewe, unakuwa umekuja kukupa location, kukupa maelekezo kwamba njia unayotaka kupita sio njia sahihi, pita njia hii. Maana yake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa anakuonyesha hizo njia za kupita. Sasa ndoto hii hata Yusufu ilimtokea alipotumwa na babake Yakobo aende kuwaona ndugu zake porini. Alipokuwa anaenda alipotea njia. Alipopotea njia, maandiko anasema akakutana na mtu mzee akampa maelekezo, pita njia hii. Manake alipokutana na yule mtu, yule mtu alikuwa ni malaika wa Mungu mwenyewe ambaye alikuwa anampa maelekezo Yusufu. Alipofika, alifika kwa ndugu zake salama. Laiti angedharau ile njia, asingefuata maelekezo yule mtu, manake angepotea njia. Hasa ukiota ndoto unaelekezwa njia na mtu, elewa kabisa hiyo ni ishara nzuri kiroho na ni ishara ya ushindi, na Mungu aweze kukubariki. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona umejisaidia haja kubwa na minyoo ikatoka nje ya mwili wako. Pale ambapo ukaona unajisaidia kwa njia ya haja kubwa alafu unasukuma minyoo kwenye, vinatoka ndani ya tumbo lako. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto umejisaidia minyoo kwa njia ya haja kubwa, hiyo ni ishara nzuri. Hiyo ni ishara ya ukombozi mkuu kutoka katika mateso ya uovu. Kwa hiyo ukiona ishara ya namna hiyo, mshukuru sana Mungu, manake anakuwazia mema. Kuna vifungo vilikuwa vimefungwa kwenye afya yako, vilikuwa vimefungwa kwenye mwili wako. Sasa Mungu anajaribu kukutoa kwenye hivyo vifungo, anajaribu kukunasua kwenye hivyo vifungo, unakuwa huru. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, unahitaji kuvunja, unahitaji kuharibu, unahitaji kuingia kwenye maombi ya shukrani mbele za Mungu, unahitaji kuingia kwenye maombi ya utakaso mbele za Mungu. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kama ukaota ndoto ukaona mzigo uliokuwa umeubeba umepotea na umepotea na ngamia akaonekana katika huo usingizi wako. Mzigo uliobeba umepotea, alafu ukakutana na ngamia kwenye ndoto yako. Maana yake ni kwamba mzigo wako umepunguzwa, mzigo wako au mateso yako yataenda kuondolewa. Mungu anasema nitwikeni mimi fadhaa zenu, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo. Maana yake huo ni wito wa Roho Mtakatifu kuona umebeba mzigo alafu then ukaona alafu umetolewa kwa ghafla. Maana yake ni Roho Mtakatifu anakuambia usipigane mwenyewe. Roho Mtakatifu anakuambia usipambane mwenyewe, mpe nafasi katika maisha yako, mpe nafasi afanye kazi yake kwako ili aweze kukusaidia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona unavua samaki katika ndoto. Ndoto ya kuona unavua samaki, umelala usiku alafu then unaota unavua samaki wengi, unavua samaki wakubwa, unavua samaki wa kila aina. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kama wewe ni mchungaji, ni ishara nzuri, ni ishara ya mavuno ndani ya kanisa. Lakini kama wewe ni mpendwa wa kawaida, ni mwinjilisti, ni shemas, lakini unaota ndoto unavua samaki, hiyo ni wito mkuu wa Mungu, anakuita usimame katika shamba lake. Ni wito mkuu wa Mungu, anakuita uweze kutumika katika shamba lake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, usiidharau wala usiipuuze, maanake ni kalama ya uongozi ambayo Mungu anaipanda ndani yako. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona unachunga kondoo. Ukaota ndoto umesimama unachunga kondoo katika malisho. Hiyo ni ishara nzuri sana. Kama unaota ndoto unachunga kondoo na wewe ni mtumishi ambaye hujidhanii kuwa mchungaji, hujidhanii kuwa na wito wa kuja kuhubiri Injili, wa kuja kuwaongoza watu, maanake Mungu anakuonyesha ndani yako kuna kalama ya kichungaji. Utahitaji unyenyekee chini ya baba yako wa kiroho mpaka kwa wakati ulioamriwa na Mungu, ili Mungu ampe maelekezo baba yako wa kiroho kupewa ruhusa ya wewe kusimamia kondoo za Bwana. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kwamba ukaona usiku umeota ndoto, ukaota ndoto kuwa ndege amedondoka na au kuumia, ndege imedondoka imeanguka, lakini wewe ukaona umetoka salama katika ajali hiyo ya ndege. Manake hiyo ni ishara nzuri, manake ni ukombozi katika mashambulizi ya kifo, mashambulizi adui alitaka kuangamiza kwa kifo cha ghafla, lakini Mungu anakuonyesha amekunasua katika ule mtego, amekutoa katika hilo jaribu, na ndio maana ukaota ndoto ukaona umefanikiwa kunasuka katika mtego wa adui. Na ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona ulikuwa unavunja mwamba kirahisi. Manake ukiota ndoto unavunja mwamba kirahisi, hii inamaanisha ukombozi kutoka katika matatizo magumu. Ukiota ndoto unatindua mwamba, unavunja mwamba au unalima ngome ngumu na ukafanikiwa kuilima, manake hiyo ni roho ya kutolewa katika mateso magumu ambayo adui alitaka uyapitie udumu hapo kwa muda mrefu. Manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukuonyesha kuwa amekukomboa, amekunasua katika ule mtego wa uovu ambao adui alipanga upate, alipanga uwe nao, uendelee kukutaabisha, uendelee kukutesa, uendelee kukuonea. Sasa hapo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba ile tego au ule mtego ambao ulikuwa umekufunga ulimwengu wa roho, yale matatizo, vile vifungo vilivyokuwa vimekufunga ulimwengu wa roho, Mungu anakuonyesha kuwa vimefunguliwa, vimewekwa huru. Kwa hiyo utakapoota ndoto ya namna hiyo, utaanza kuona mambo yako yakianza kwenda vizuri, utaanza kuona wepesi, mambo uliyokuwa unafanya kwa ugumu ili kupata mafanikio, ulikuwa unafanya kwa ugumu unapata kidogo, utaanza kuona unafanya kidogo unapata kwa ukubwa, unafanya kidogo unapata kwa wingi, unalima kidogo unapata kwa wingi mazao. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho Mungu amekutoa kwenye kile kifungo ambacho kilikuwa kimekukamata, au ile nila ambayo ilikuwa inaondoa uhalali wako wa wewe kumiliki na kutawala. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Mungu mwenyewe anaonyesha upendo wake kwako, ya kwamba umekombolewa, umewekwa huru na wewe ni mshindi.
Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp, lakini hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba utabonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.